Na sisi kama mkoa tumeshakubaliana mapema mwezi Januari tutatoa elimu kwa viongozi wote ambao wamechaguliwa ili waweze wakatende kazi kwa wema kabisa na kuwahudumia wananchi wetu kwa kuzingatia haki na maadili kama ilivyoelekezwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimeelezwa kuwa katika mwaka huu wa 2024 tumeiazimisha siku hii kama ilivyoelekezwa leo tarehe 10. Lakini siku hii imekuja na maana kubwa kwa maana ya kufanya tafakari ya ndani ya namna tulivyotekeleza wajibu wetu kwa umma kwa kuzingatia haki za binadamu na kuepuka vitendo vibaya kama rushwa. Lakini nimeelezwa pia ni siku ya tafakari yetu sisi ambayo kila mmoja atajitafakari kwa yale ambayo ameyatenda kwa umma anaoongoza au anaosimamia. Kwa jumuiko hili ni muhimu sana kwa sababu itatoa nafasi kwa sisi viongozi na watumishi kujitathmini na kutathmini mchango wetu katika kufikia lengo la serikali la kikatiba la ustawi wa wananchi wake. Na hapa tunaweza kurejea ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa pia napenda ninukuu: lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kama lengo kuu ni ustawi wa wananchi, sisi wote tunajielekeza katika kuwahudumia wananchi wetu. Na wananchi wakihudumiwa vema na viongozi na watendaji na watumishi wa umma, utaona majawabu yao mnapokutana. Huwa ni wenye furaha, wanatoa ushirikiano na wakati mwingine wanatusaidia kuongoza. Lakini kinyume cha hapo, umeenda umefanya ndivyo sivyo, siku ukienda ukakutana nao, basi utakutana na mabango, utakutana na watu wenye hasira, utakutana na watu ambao kwa kweli wamekasirika. Kwa hiyo majibu yake wakati mwingine kama viongozi na watumishi wa umma huwa tunayaona pale pale tunapokutana na wananchi wetu tunapowaongoza. Kwa hiyo tuwe tunajipima kila wakati, ni nini tumefanya kwa wananchi hawa. Tathmini za aina hii ni za kipekee kwa sababu kila mmoja wetu anapata nafasi ya kuzungumza na nafsi yake ambayo hushuhudia matendo yake yeye mwenyewe. Ni tathmini inayohusisha sauti ya ndani ya mtima ambayo kamwe haidanganyi. Kama unastahili kujutia utendaji wako, utajielekeza wewe mwenyewe na utajutia. Na kama unastahili kujipongeza, basi wewe mwenyewe utajishangilia. Hivyo naamini pasipo shaka kuwa mienendo isiyofaa miongoni mwetu itakwenda kukoma, vitendo visivyofaa kama rushwa na uvunjaji wa haki za binadamu wakati tunapotoa huduma kwa umma na wote tutakaowapa huduma zetu vitaenda kukoma. Lakini kubwa, tujielekeze katika yale mambo makubwa na mema na mazuri ambayo Mheshimiwa kiongozi wetu kinara wa haki za binadamu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiyasisitiza mara kwa mara. Ni lazima wakati wote tuwe tuna masikilizano, tunakubaliana, tunarekebisha, na kama kuna jambo inabidi tulifanye upya, basi kwa pamoja twende tukalifanye ili liweze kuleta tija kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo sifa kubwa ya utumishi wa umma ni ubora wa huduma unaotoa kwa wananchi wako. Kwa hiyo tathmini hii ya leo itufanye sisi kuweza kupima uzingatiaji wetu wa sheria, kanuni, taratibu na kuangalia utu wa wale ambao tunawaongoza. Na wakati mwingine wananchi wetu wanahitaji tu faraja ya maneno, wala hawahitaji mambo makubwa kutoka kwetu. Kwa hiyo wakati mwingine unakuja mtu ana manunguniko, anaumia rohoni, analia kabisa, lakini ukampa maneno ya furaha atatoka pale. Kwa hiyo naomba tujielekeze kwenye unyenyekevu na kuwapenda sana hawa wananchi ambao tunawasimamia. Kanuni zetu za utendaji katika utumishi wa umma zinajulikana, mienendo na tabia ya watumishi wa umma tunazifahamu, lakini msisitizo ni kuhakikisha wakati zote tunazifuata. Na tujitambue kwamba sisi tunaonekana kwa urahisi kwenye jamii. Kwa hiyo tukifanya vizuri, jamii itatupa haki yetu, lakini tukifanya vibaya pia itatuadhibu. Hamna namna yoyote kiongozi wa umma utatenda matendo yako kwa kujificha. Kama utajificha ni dakika moja, dakika mbili, baadaye lazima ukweli utajulikana. Ukweli huo utajulikana kutoka kwa mwananchi mwenyewe uliomhudumia, lakini ukweli huo unaweza ukajulikana kupitia mifumo mbalimbali ambayo inadhibiti matendo na taratibu zote za utumishi wa umma.
Kwa hiyo ukijikuta unaenda nje ya mstari, TAKUKURU watakuja, wakaguzi watakukamata, polisi watakukamata. Kwa hiyo ili mradi tu hakuna sehemu ambayo utatokea. Lakini hata leo tumewalika viongozi wa siasa, tumewalika viongozi wa dini, na wenyewe pia watakubaini na watapiga kelele na watapaza sauti, tutasikia. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwa sisi wana Singida ni kufanya kazi na kujielekeza katika kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Singida katika hali ya juu, hali iliyotukuka ya uadilifu na matendo mema na kuleta faraja kwa wananchi wetu. Haya mambo yote ukiyataka kuyajua, nenda kaisome Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio inayotuelekeza mambo yote ya nini tufanye kama watumishi wa umma. Kwa hiyo mimi ninayo faraja sana. Leo tumekutana hapa ili tuweze kupitishwa kwa ufupi, tuweze kujitathmini, na pale ambapo labda tutakuwa tumesahau basi tuweze kukumbushwa ili mambo yote yaende vizuri. Lakini niwahakikishie wageni wetu mliofika, sisi tuko imara kama viongozi, na tuhakikishie kwamba wakati wote tutaendelea kubanana ili kila mmoja wetu aweze kutimiza wajibu wake. Na wakati mwingine utumishi wa umma watu wanadhania tu ni ile kukaa ofisini, ni kuandika, ni kuweka barua, ni kuzipeleka barua, kupeleka maagizo, kutekeleza maagizo ya viongozi. Lakini utumishi wa umma una sura pana. Na leo tutawasikiliza wenzetu, namna unavyokula, namna unavyoishi na jamii, namna unavyolala, namna unavyo, yani matendo yako yote yale yanatafsiri utumishi wa umma. Kwa hiyo utumishi wa umma siku zote ukiwa ofisini ni sio hapa ndani ya jengo hili. Wewe ni hapa na nje, watu wote wanakuangalia hata kwa maisha yako binafsi. Na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa waadilifu ili tuendelee kuleta neema nzuri kwa mkoa wetu wa Singida. Baada ya kusema hayo, ninayo heshima kubwa kutamka kabisa kabisa huu mkusanyiko, hii sherehe yetu ya siku ya leo nimeizindua rasmi. Asanteni sana.